Tusikie kijana.
Jezi, eh! Jezi, ah! Jezi, eh! Jezi, ah! Yote yawezekana bila, yote yawezekana bila, yote yawezekana bila, yote yawezekana bila.
Ai.
Your Excellency, mimi ni kiongozi wa vijana Meru, na Your Excellency, nikisimama hao vijana wameniambia sisi si majirani, wewe ni baba yetu. Yeye ni baba yetu. Huyu ndiye baba yetu. Huyu ndiye baba yetu. Your Excellency, nataka niangalie kamera niambie vijana wote Kenya kwamba sisi si adui wa serikali. Sisi si adui wa taifa letu, Your Excellency. Kuna wale watu wanadhani kwamba watatumia nafasi ya vijana kupiga serikali. Your Excellency, sisi ni watu ambao walifaidika na elimu ya Kibaki. Tunajua kusoma, tunajua mataifa ya Afrika yaliyoingiliwa kwa vita na hadi wa leo wanalia na damu inamwagika. Mnataka damu imwagike kwetu? Damu imwagike Kenya? Your Excellency, kuna mtu alisimama akasema kitu ilifanyika 2007 wakati sisi tunazaliwa inaweza fanyika zaidi ya hivyo. Mnataka hivyo? Your Excellency, tunajua wale watu wanasema hivyo, hakuna kijana yao, hakuna damu yao wamezaa. Your Excellency, itaingia kwa vita, ni vijana wao mama, unaona Your Excellency, hao wadogo unaona ndio watapatiwa 200 wakapigane. Your Excellency, sisi kama vijana wa Kenya, I normally see this. Mimi nasemanga ili Your Excellency kwamba the Gen Z movement si movement ya kusupport watu, si movement ya kurevenge, political revenge, kwamba mtu kwa sababu ametoka ndio amekuwa wetu. Kwani mtu akitoka ndio wetu? Your Excellency, sisi tunajua kwamba, Your Excellency, tunajua the Gen Z movement is like an arm of the government, Your Excellency. Kazi yetu ni kwa oversight, not only the government but even the religion, Your Excellency. Your Excellency, sisi kazi yetu si kuambiwa uma tunauma. Wakati sisi, Your Excellency, unatuona kwa njia, tunasema kwamba help irudi, Your Excellency, tuendelee sisi kupata wale help na wale watu waendelee kusoma, Your Excellency. Wakati Your Excellency tunasoma pale kwa street, sisi si adui wa serikali. Ni kwamba wale watu wanatuongoza ni binadamu kama si. Tunawakumbusha kwamba Your Excellency, ile empowerment tunafanyia wamama, kuna vijana wako university, Your Excellency, wameshindwa kumaliza degree. Ikirudi pale wale vijana wenzangu watamaliza, yes ndio. Sasa Your Excellency, Your Excellency, ndio nimalize, Your Excellency, kila mtu kule kwetu nyumbani kuna msemo inasema kanyeka inasuno. Kanyeka inasuno. Your Excellency, sisi tunajua kwamba mlima ikishikana yote inaimbisha wewe saisi. Na sisi tutasimama nyuma yako. Hebu niambie, tutasimama nyuma yake? Wangapi wanasema tutasimama nyuma yake? Your Excellency, mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Your Excellency, kuna mashinda tunapitia pale. Kwa sababu nyinyi mko na mambo mingi, wacha tuwakumbuke. Si ni baba zetu. Mumero yorore nyokwe hata korikani, Your Excellency. Kuna mashinda tunapitia pale, tukumbuke kama comrades, Your Excellency, ile empowerment. Alafu Your Excellency, kuna kitu ambayo sisi tutaonesha. Niyo nisisahau. Wacha nishukuru serikali. Mumesikia kwamba miraa inaenda Djibouti? Mumesikia miraa inaenda Djibouti? Your Excellency, hiyo ndio sisi tunataka. Hatutaki mtu atuambie tupige serikali miaka 2, kijana ambaye ako 33 akiingia 35 atakuwa kijana. Apige serikali miaka 2 imsaidie kuwa mzee. Hiyo serikali tutasaidia, tutapiga ile iko ndani ama tutaisupport. Your Excellency, nikimaliza, kuna jamii yetu ya Wameru tuko na mashinda ya kansa, Your Excellency. Ile jamii upande wa Buuri na upande wa Igembe kuna kansa mahali watu wanakufa sana, Your Excellency. Nimeumia sana kuattend kama youth ile shinda, Your Excellency. Alafu Your Excellency, unaona njia ambayo Your Excellency unakanyanga ya kutoka Maua mpaka Nyeri. Your Excellency, hapo njia ni kandogo kutembelea wewe. Wewe ipanuliwe. Ipanuliwe, Your Excellency. Alafu Your Excellency, pia naongoza hao vijana.
Hao vijana wamerifucha hawa.
Yes, yes.
Hao vijana ndio wanaongoza mimi kama kiongozi.
Yeah. Yes.
Tunatamani ndio siku moja tufike mahali huko ndio tuseme tumelewa na wewe. Your Excellency, tukumbuke kuna vitu tunafanya tukijiempower, tukumbuke.
Bas.
Shukrani sana. Mnasema tu. Mnasema tu. Mnasema tu.
Igwe. Igwe. Kwa mpigo tena. Asante. Ngoja, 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 ngoja.
Meru kwe. Mwana wa kuria bwega. Utikwona nthaka cietu itina thina. Utikwona njenzi cietu itina thina. Hao vijana wanatafuta usaidizi, empowerment, guidance, mashauri, ndio wakuja wachukue hizi nafasi tuko nazo baadaye. Ama namna gani? So utaacha mtu yangu atachukua namba yako ndio nifuatilie mambo yenu hiyo Gen Z hapo. It's number. Somebody to come and take give your number with that gentleman there. Ama namna gani? Alafu mama aria kinya mama auga ikundi bia kuri bikwenda empowerment. Kana na tabauga? So nitauliza coordinator wenu anipatie group zenu ndio tupange program ya ile tutaleta ya empowerment katika vikundi vyenu. Bas. Wacha nisikie from Imenti side. Ama namna gani? Nikisema kitu.
Check.